Abiria 173 wa shirika la ndege la American Airlines wamenusurika baada ya ndege ya Boeing 737 Max 8 waliokuwa wakisafiria kupata hitilafu ya mfumo wa magurudumu, hali iliyosababisha tairi moja kuchomoka wakati ndege hiyo ikikaribia kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Denver, Marekani. Tukio hilo limetokea jana Jumamosi, Julai 26 majira saa 8 usiku. Taarifa kutoka idara ya zimamoto ya Denver zilisema kuwa moto uliokuwa ukianza chini ya ndege ulizimwa haraka baada ya maofisa wa uokoaji kutoa taarifa ya dharura hiyo. Video za tukio hilo zinaonyesha moshi ukifuka kutoka chini ya ndege huku abiria wakiteremka kwa haraka kupitia milango ya dharura. Wafanyakazi sita wa ndege hiyo pia wamefanikiwa kutoka salama huku mtu mmoja akipelekwa hospitalini kwa matibabu baada ya kupata jeraha dogo. Shirika la American Airlines limesema chanzo cha tukio hilo, tatizo la tairi ya ndege, imeondolewa kwenye ratiba kwa ajili ya ukaguzi wa kina. Abiria wote walipangiwa kuendelea na safari yao kuelekea Miami, Florida kwa kutumia ndege mbadala siku hiyo hiyo.